A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena kuendeleza darsa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii ipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na tupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulisoma aya ya 183 ya Suratul Baqara, aya ambayo imekuja kufaradhisha ibada ya siyam. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tukafafanua na kusherehesha baadhi ya mambo ambayo yanapatikana ndani ya aya hii. Kwa mukhtasari kabisa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka au ametuletea siyam kama ni madrasa ambayo itatufunza namna gani tutaweza kuziendesha nafsi zetu na kuzinyima yale matamanio yake. Hivyo hivyo amri hii haikuwa tu kwetu sisi kwamba ni watu wa kwanza, bali hata umma zilizopita zilifaradhishiwa ibada hii. Tukataja faida za kutajwa mfano huu wa kufaradhishiwa watu wa nyuma waliopita, kwamba inaunganisha risala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba risala yote ni moja. Pili, inatia wepesi kwa sisi tuliopewa jukumu hili kwamba wenzetu nao pia walilifanya. Tatu, inatutia hamasa na hamu ya kuifanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi tupo katika khaira ummatin, umma uliokuwa bora zaidi. Kufanya hivyo kunatarajiwa kutoka kwetu at-taqwa. Tukasherehesha na kufafanua nini makusudio ya taqwa. Kwa hiyo ikawa falsafa ya saum au ya siyam iko wazi kwamba ni ibada na sio ada. Leo biidhnillahi taala tutaisoma aya ya 186 ya Suratul Baqara inayosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hiyo ni aya 186 ya Suratu Al-Baqara. Kabla ya aya hii, aya zilizofuata zilikuja kubainisha baadhi ya ahkamu za asiyam. Watakaokuwa wagonjwa wasifunge, watakaokuwa katika safari wasifunge, ayyama maadudat, kuona mwezi na ahkamu nyingine zilizofungamana na asiyam, ambayo zimekuja kama kusherehesha na kuweka wazi au ule mpangilio tuliosema kwamba umetajwa kama kutiba, umewekwa kwa mpangilio maalum. Mpangilio huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kauelezea. Katikati ya kuelezea mpangilio wa somo na kabla hakumaliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaja mingine, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum na mengine. Katikati ya aya za siyam Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja au ameielezea aya hii ya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na tusimame leo katika aya hii kufafanua baadhi ya vipengele, kuona mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake kwetu sisi, fursa kubwa tuliyokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi waumini, namna gani tuitumie.
namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka aombwe, dua gani zinapokelewa na dua gani hazipokelewi. Hayo yote tunaweza kuyapata katika aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwambia Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni. Kisoma katika Qur'an zipo aya nyingi ambazo zinafungamana na swali. Kuna maswala mengi yameulizwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasalunaka anil yatama qul islahun fihim khair au islahun lahum khair. Wasalunaka anil mahid qul huwa adha. Yasalunaka anil qital, yasalunaka an vingi, na jawabu linalokuja qul, sema. Isipokuwa swala moja, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Hapa katika hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala kalileta swali au suala, lakini kwa namna ya sharti. Wa idha sa'alaka ibadi an, tofauti na kule yasalunaka yasalunaka, wanakuuliza wanakuuliza wanakuuliza. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja kwa namna ya sharti, wa idha sa'alaka ibadi, kana kwamba suala bado halikuulizwa, tofauti na kule, na jambo linalozungumziwa pia halijatokea bado, tofauti na masuala yaliyopita. Yasalunaka anil yatama ni kitu ambacho kipo, wanakiona kinatokea, lakini alivyoulizwa kuhusu majabali, wasalunaka anil jibali, kwa sababu ya siku ya Kiyama, kataja Allah faqul, basi waambie. Hii fa inaonyesha kwamba jambo lililoulizwa ni jambo ambalo halikutokea, bali litatokea baada ya hapo, kama walivyouliza kuhusu majabali siku ya Kiyama, kwa sababu walielezewa kwamba siku ya Kiyama kila kitu kitabadilika. Kwa hiyo wakaona kwa ukubwa wa jabali na nguvu za majabali na uzito wale majabali, nayo pia yataondoshwa. Kwa hiyo waliuliza kuhusu majabali, faqul, basi sema, jambo ambalo la mustakbal. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni, hawajakuuliza lakini watakuuliza, na si sharti kwamba watakuja kukuuliza kwa uhakika, bali imekuja kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuonyesha umuhimu wa hawa ibad kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutaka kuwajuza ibad kwamba kuna fursa adhimu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema kwamba aya imeingizwa katikati ya aya za asiyam, na siyam ni faridha ambayo imefaradhishwa kwa hawa waumini ambao wameitwa kule ya ayyuhalladhina amanu. Watakapoifanya faridha hiyo pamoja na uzito wake na wepesi wake kwa kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imanan wa ihtisaban, walitarajia au wanatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakadiria kana kwamba waumini watauliza, kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukishakutekeleza wajibu huu, nini ambacho tutakipata baada ya sisi kutekeleza wajibu? Mtu anapotekeleza wajibu hupata haki yake. Kwa hivyo kana kwamba waumini watakuja kuuliza nini watakipata pale ambapo watatekeleza huo wajibu wa siamu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiweka aya katika sigha ya sharti, wa idha sa'alaka ibadi, na pale ambapo watakakuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, watakapokuulizia kuhusu mimi au watakaponiulizia kwako waja wangu. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno ibad, nalo ni wingi wa neno abdun. Abdun ni mja, ibad ni waja. Lakini ibad nalo pia lina wingi wa wenzake, au lina neno jingine pia wingi wa abdun, nalo ni abid. Abid ni wingi wa abdun, mja.
Abid. Na ibad pia ni wingi wa abdun, mja, lakini kuna utofauti baina ya abid na ibad. Abid ni wale ambao hufanya mambo pasi na khiari yao, wanafanya mambo tofauti na kukinai kwao, wanalifanya kwa kulazimika. Kama ukitumia tafsiri ya mtumwa, mtumwa anafanya jambo si kwa khiari yake, lakini abdun anafanya kwa khiari yake, kwa kulitaka jambo lile. Kapewa khiari ya kufanya au kuacha, lakini kalifanya kwa khiari yake mwenyewe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kawaita ibad, wa idha sa'alaka ibadi. Kwa hiyo mpaka hapo ibadi ni kuonyesha kwamba wanaozungumzwa hapa ni watu ambao wana sifa ile ile ya imani iliyotajwa kule, ya ayyuhalladhina amanu. Ukasema kwamba waumini ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wanayafanya kwa matakwa yao, kwa hiari yao, kwa mapenzi yao. Hawa ndio ambao wamezungumziwa hapa, wa idha sa'alaka ibadi anni, pale ambapo watakuulizia au watakuuliza wewe kuhusu mimi, waja wangu. Al-ibad ni wale ambao wameamua kwa hiari yao kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti, yani anaweza kuwa ni mu'min au Muislamu, lakini si katika ibadullah, kwa sababu anayoyafanya anayafanya kama ni ada, kama kalazimishwa, hayafanyi kwa hiari yake, kwa mujibu wa mapenzi yake ya moyo wake, kwamba analifanya kumtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ataingia katika abid, kwa sababu anayoyafanya wanayafanya kwa kujilazimisha, hayafanyi kwa mapenzi. Lakini ibad ni yule ambaye amefanya kwa kujisalimisha kamili, kwamba mimi nafanya, ninayemfanyia anastahiki ninachomfanyia, na mimi nina wajibu wa kulifanya. Kwa hiyo ibadi inafungamana na wale almu'minuna walioitwa kule ya ayyuhalladhina amanu. Hawa kundi hili watakaponiulizia mimi, idha sa'alaka ibadi anni. Na wanaposema sa'ala an shay'in, anaulizia kitu au anaulizia jambo, basi huuliziwa jambo hilo au mtu huyo kwa malengo tofauti kutegemea na muulizaji. Ima anamuuliza kwa sababu ya mapenzi yake, hajamuona kumuulizia. Ima anamuulizia kwa sababu ya haja zake, ana haja naye. Ima anamuulizia kwa kutaka tu kutuliza moyo wake kama fulani yupo mzima. Ima anamuulizia kwa kutaka kumfanyia ovu. Ima anamuulizia kwa kutaka kumsaidia. Kwa hiyo inategemea muulizaji ni nani. Atakapojulikana muulizaji ni nani, litajulikana lengo la kuuliza kwake. Kwa hiyo hapa muulizaji ni ibad ambao wameamua kwa nafsi zao kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii wanapoulizia haitegemei kwamba wanauliza kwa ubaya. Hivyo ikiwa haitegemei kwamba wanaulizia kwa ubaya, basi ima moja kati ya mawili ambayo ni itakuwa ni lengo la kuuliza kwao. Ima almahabba, mapenzi, wanauliza kwa sababu ya mapenzi yao kwa huyo anayemuulizia, au wanauliza lihaja, kwa haja zao. Wa idha sa'alaka ibadi anni, pale ambapo watakuuliza waja wangu kuniulizia mimi. Lengo lao la kuniulizia ima kwa sababu ya mapenzi yao kwangu mimi, au kwa sababu ya haja zao kwangu mimi, si kwa lengo jingine lolote, si kwa lengo la kutaka kusema kwamba tunataka kutuliza moyo wetu, yupo au hayupo. Wao wanajua kufika kwamba Allah yupo. Si kwa lengo labda la kutaka kujua kwamba nipo au sipo ili wapate kuendelea au kutokuendelea na mambo yao.
Bali kuniulizia kwao ni moja kati ya mawili, ima kwa sababu ya mapenzi yao kwangu au kwa sababu ya haja zao kwangu mimi, wananihitaji hivyo wananiulizia. Sawa. Idha sa'alaka ibadi anni. Na neno ibadi kwa uchambuzi wa ndani wanasema utakapoliona neno ibadi katika Qur'an Karim limefungamanishwa na ya, hiyo herufi ya ye, basi jua kwamba hao ni kundi kubwa, kuna wingi wa watu. Ibadi, neno ibadi ni jamaa, wingi, lakini neno ya au herufi ya imeongezea wingi wa hilo kundi. Kwa hiyo idha sa'alaka ibadi, maana yake pale ambapo waja wangu wengi watakapokuuliza wewe kuhusu mimi, si wachache. Baadhi ya sehemu utakuta hivyo hivyo ibadi, lakini herufi ya ya imeondoshwa, haipo. Utakaposoma kwenye Qur'an utakuta baadhi ya aya, mfano fabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fabashir ibadi, ila ya ibadi kwa maana ile ya kumilikisha waja wangu, lakini kuondoshwa ya kunaonyeshwa kama kundi hili linalozungumziwa ni chache, ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ambao wakisikia wanasikiliza maneno na wanafuata yaliyokuwa mazuri yao. Hawa ni wachache. Kwa hiyo imekuja ibadi, lakini ibadi iliyokuja hapa maana yake kundi la watu wengi, ibadi, waja wangu wengi ambao wataniulizia mimi kwa haja zao au kwa mapenzi yao. Hao watakapokuuliza, fa inni qaribun, fa inni qaribun. Hiyo fa ndo sasa na ile fa ya kule aliambiwa faqul yansifuha rabbi nasfa, kwamba hili jambo litakuja fil mustakbal. Basi fa inni, basi kwa hakika yangu mimi, qaribun, nipo karibu. Ukirudi tena katika aya zile iliyokuja maswala yasalunaka yasalunaka yasalunaka, jawabu linalokuja mara nyingi linakuja kwa wasita, kupitia mtu. Qul, sema. Yasalunaka anil jibal faqul, yasalunaka anil yatama qul, yasalunaka anil mahid qul. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka wasita, hakutaka kiunganishi baina yake na baina ya waja wake. Kwa hivyo jawabu likaja kutoka kwake moja kwa moja, fa inni qarib. Hakumwambia faqul innahu qarib. Wakikuuliza basi sema kwamba yeye yuko karibu, bali moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala kalijibu suala kutoka katika dhati yake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, bila ya kupewa Mtume sallallahu alayhi wasallam wasita, kiunganishi kwamba baina ya ibad na baina ya Mola wao katikati kuna muunganishaji, ambaye muunganishaji huyo ima atachelewesha au atazuia au atapeleka palipokuwa sipo au. Ili kuondosha jambo hilo, Allah subhanahu wa ta'ala katakafal mwenyewe kwa dhati yake bila ya kuunganisha kiunganishi chochote. Atakapouliza mja wake kumuulizia Allah kwa haja zake au kwa mapenzi yake, basi bila ya shaka yoyote, fa inni qaribun, nipo karibu zaidi, nipo karibu sana. Hivyo hivyo hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala qaribun minhum, nipo karibu sana na wao. Kataja tu fa inni qaribun, basi mimi bila shaka yoyote nipo karibu sana. Sawa.
Bila ya kuingiza wasita katikati, mtu ambaye atakuwa ni kiunganishi, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiunganishi baina ya waulizaji na jawabu. Walikuuliza kuhusu mayatima, sema kuwaambia mayatima kuwafanyia kheri ni bora. Walikuuliza kuhusu hedhi, sema hivi. Umekuuliza kuhusu hichi, sema hivi. Kwa hiyo kuna wasita katikati anayeleta jawabu, isipokuwa kwenye suala la kuuliziwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kaondoa wasita, hakuna muunganishaji. Kwa maana hiyo, mawasiliano yaliyokuwepo baina ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mola wao ni mawasiliano ya moja kwa moja yaliyokuwa hayana muunganishaji, muunganishaji ambaye labda angechelewesha majibu, au labda atasahau jawabu alilopewa, au labda asilifikishe kwa kukusudia jawabu alilopewa kwa sababu ya kuwepo kiunganishi. Ili kuondoa jambo hilo, Allah subhanahu wa ta'ala akataja moja kwa moja fa inni qaribun, basi mimi bila ya shaka yoyote nipo karibu. Hivyo hivyo hakutaja qaribun minhum, nipo karibu nao hao ibad. Kataja tu fa inni qaribun. Hii faida yake wanasema wafasiri, kwanza kutotajwa wasita, kutokuwepo wasita ni dalili ya kwamba, ni ishara ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapokea kutoka kwa wanaomuuliza moja kwa moja. Yani mja anaweza kuwasiliana na Mola wake moja kwa moja bila ya kiunganishi. Tukisema kiunganishi, maana yake kwamba mja anaweza kumuomba Mola wake anachokitaka yeye mwenyewe kwa dhati yake. Si lazima aende kwa mtu akamwambia na kuomba uniombee dua nipate hichi na hichi na hichi, kwamba akatumia wasita, nataka mahitaji yake kutoka kwa Mola wake, lakini kupitia wasita wa mtu. Jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha kwenye aya hii kwamba halipo. Unapotaka haja zako, mawasiliano yako uyafanye moja kwa moja wewe mwenyewe kwa dhati yako, kumshtakia au kumuomba Mola wako bila kuwepo wasita. Hiyo ni kwa sababu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe moja kwa moja kaondosha wasita kwa kusema fa inni qaribun, kwa kuondosha kul. Ukiweka kul maana yake hapo kuna wasita, ili sisi tumfikie. Kwa hiyo kwanza tumuulizie huyu ana mwenye mamlaka ya kufika kwake, tutapata kitu chetu fulani, alafu yeye ndio aende akatuombee, alafu aturudie na jawabu kwamba mmepata au mmekosa. Hilo Allah kaliondosha. Kuliondosha hilo ni kuonyesha kwamba mja yeyote anaweza kufanya mawasiliano na kuomba kwa Mola wake moja kwa moja bila ya kuweka wasita. Sawa. Pili, katika kutumia inni qaribun bila ya kuifungamanisha na kuwarejeshea ibada kwamba inni qaribun minhum. Hii faida yake wanasema wafasiri ni kwamba ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala upo wa namna mbili. Ukaribu wake upo wa namna mbili, alqurbu al-am walqurbu al-khas, ukaribu wa jumla na ukaribu wa khususia, khas, special. Alqurbu nauan, na aina mbili, alqurbu al-am, ukaribu wa jumla, na alqurbu al-khas, ukaribu wa khas, special. Anaposema hapa Allah fa inni qaribun, anajumuisha aina zote mbili za ukaribu pamoja na kuhusisha ukaribu khas kwa sababu ya kuwepo neno ibadi. Sawa, anaposema inni qaribun anajumuisha aina zote mbili, ukaribu wa jumla na ukaribu khas, special, kwa kutofungamanisha qaribun minhum. Angesema qaribun minhum, hii ingehusisha ukaribu wa special tu, kwamba karibu minhum min ibadi bas, sawa. Lakini kaondosha hii kwa kujumuisha zote mbili, alqurbu al-am walqurbu al-khas. Ukaribu wa jumla ni ule elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala na kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe vyote alivyoviumba. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli alwarid. Sisi tumemuumba mwanadamu na tunaijua nafsi yake namna gani inamtia wasiwasi, na sisi tuko karibu na yeye zaidi kuliko mshipa wake wa damu. Hii ni qurb al-am, kwamba unachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, unachokinuia anakijua, unachokidhihirisha anakijua, unachokificha anakijua, mustakbali wako anaujua, madhi yako past anaijua. Kwa hiyo yuko karibu, ukaribu am. Sawa. Alqurbu alkhas ni kwa wale ibadi alionasibisha kwake, ibadi, waja wangu, ambao hawa wao wana sifa maalum. Wa ibadu arrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam. Na sifa nyingi ambazo zimetajwa katika suratu Al-Furqan. Ukisoma aya za mwisho mwisho unaziona sifa za ibadur rahman. Mjumuisho wa sifa zote hizo ni kuonyesha sifa ya neno ibad, kwamba wao wanayafanya haya taw'an, ikhtiyaran, mahabbatan, khudu'an lillahi ta'ala. Wanayafanya haya yote kwa kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa matakwa yao, kwa kupenda kwao, kwa khiari yao. Wameyafanya yote yaliyotajwa katika sifa zao, kwamba wao si watu wa ugomvi, hawatoi shahada za uongo, si wazinifu, hawali mali za dhulma, na sifa nyingi ambazo zimetajwa katika Suratu Furqan. Hawa kesi yao ni special. Kwa hiyo anaposema fa inni qaribun, hawa ibad, hawa ibadur rahman, hawa watakuwa wana ukaribu wa namna zote mbili, karibu wa am kwa ujumla, kwamba wao wanajulikana na kila kitu, Allah yuko nao, lakini watakuwa na inaya hasa, watakuwa na usimamizi maalum, watakuwa na namna maalum, watakuwa na mambo maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawapa wao tu, kwa sababu ya wao kujikubalisha kuwa ni ibadu arrahman. Kwa hiyo fa inni qaribun, hakika yangu mimi nipo karibu, bila ya kufungamanisha kwamba karibu minhum, kwa sababu waliozungumzwa hapa ni ibada, ili kupata ukaribu wa aina zote mbili, ukaribu wa ujumla na ukaribu wa khas. Kwa hiyo kwa namna hiyo hawa ibad watakuwa washakuwa na fursa kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kusifikana kwao na sifa ya ibadur rahman. Kwa sababu ya sifa ile Allah kazidi kuwakaribisha na kuwapa mambo ambayo hakuwapa waja wengine au viumbe vingine ambao vyote vinahesabika kwamba ni ibadullah. Sawa. Kwa hiyo kutajwa karibu, ukaribu wake ni ukaribu wa namna gani sasa? Hapo wafasiri wakachambua nao pia, baada ya kutaja zile aina za ukaribu, kuna namna ya ukaribu. Ukaribu huo uko kwa namna gani? Ukaribu kwamba wanamuona labda, ukaribu kwamba labda wakimtaka wanamfikia, au ukaribu huo uko kwa namna gani? Maana sisi tukizungumza tusema karibu, maana yake tunatumia vitu mujassam, Vilivyokuwa vina shepu. Kusema sehemu fulani karibu, maana yake inajulikana sehemu ile iko vipi, iko wapi, masafa gani. Sawa, unasema sehemu fulani ipo karibu. Lakini hivyo hivyo unaweza kusema mtu na mtu wapo karibu, ukaribu wao kimasafa au ukaribu wa kimahusiano au namna gani. Kwa hiyo anaposema inni qaribun, ukaribu huo wa namna gani? Kwanza kabisa sio ukaribu wa jisman, wa kiwiliwili. Kwa hiyo taala Allahu an dhalik, Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki na kuwa yeye ni mujassam, ni kitu kilichokuwa kina shape. Kwa hiyo fikra hiyo iondoke kwamba karibu kwa sababu labda yuko sehemu fulani tunamfuata. Sio ukaribu huo, bali ukaribu uliokusudiwa hapa alqurbu alilmi, ukaribu wa elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala, walqurbu alma'nawi, na ukaribu wa kimaana, si hisan, si jambo ambalo unalihisi kwamba mimi wacha niende, nimedhulumiwa, wacha niende kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikamshtaki fulani kwamba huyo unafunga safari unakwenda kwake. Ukaribu uliokuwepo hapo ni ukaribu wa kimaana, tena karibu kwa maana ya karibu. Kabla hukumfuata kueleza shida zako, yeye tayari shida zako anazijua. Kabla wewe kumdhihirishia yeye mapenzi yako kwake, ambayo unafanya kwa mapenzi yako ikhlasan lahu, yeye anajua. Kwa ukaribu unaozungumziwa hapo, fa inni qaribun, ni ukaribu wa kimaana. Tena ukaribu wenyewe wanasema wenye elimu zao ni kwamba ukaribu wake unashinda hata ukaribu wa unywele na ngozi. Unywele huu na ngozi ni vitu vilivyogandana, lakini ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake unashinda ukaribu wa nywele na ngozi. Akili ya kawaida ya mwanadamu haiwezi kustawibu ukaribu huo, kwa sababu mwanadamu kitu ile akisadikisha kwamba kiko karibu lazima akione, na Allah subhanahu wa ta'ala haonekani. Lakini mwenyewe akasema fa inni qaribun, mimi bila shaka yoyote, kwa uhakika, hata kwamba atakuwa hamunioni, lakini nipo karibu sana, ukaribu ambao unashinda ukaribu wa unywele na ngozi. Juu ya kugandana kwao, nywele kugandana na ngozi, lakini ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake ni karibu zaidi, kiasi ambacho anaweza akazijua shida zako kabla wewe mwenyewe kuzijua. Anaweza akayajua mambo yako ya mbele ambayo wewe mwenyewe huyajui. Fa inni qaribun, basi mimi nipo karibu zaidi na wao ibadi, sio tu wale ambao wataniulizia mimi, wote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakufungamanisha ukaribu wake na ibad. Hakusema fa inni qaribun minhum, mimi nipo karibu nao. Akisema hivyo maana yake angehusisha watu hawa tu, na hilo lisingelikuwa kusudio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalitaka, bali ukaribu wake ni wa jumla kwa wote, si karibu kwa waumini tu, kwa ibad, bali karibu kwa viumbe vyote, isipokuwa hawa waumini hawa wao wamepewa miza, wamepewa sifa ambayo special kwa sababu ya wao kuamua kwa nafsi zao kuwa ni ibadur rahman. Hawa watakuwa na ukaribu wa ziada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Hii ni sehemu ya kwanza ya aya, kipande cha kwanza, fa inni qaribun, ambayo maudhui yake Imekuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana watu au kundi la watu aliloliita ibad, aliyojinasibisha kwake. Watu hawa wanasifika na sifa ya imani, ya kutekeleza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuyaacha yale ambayo Allah kaamrisha kakataza yaachwe, taw'an wa ikhlasan wa mahabbatan lillah, hawakufanya kwa kulazimishwa. Tulisema kule asiyam ilitakiwa iwe istimraria, endelevu, si tu kwamba kafanya halafu umemaliza ule muda karudi tena kule kule. Huyo atakuwa katika kundi la habib na sio ibad. Sasa ibad ndio wanaozungumziwa hapo, wale ambao wamejifungamanisha na Allah. Kujifungamanisha kwao wajue kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu zaidi na wao. Ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala kaondosha masafa ya kuwepo wasita. Hakutaja, hakumpa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam kul, waambie, kwa sababu angempa amri ingeonekana kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio njia ya kufikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maombi yetu. Kwa sehemu ya kwanza aya imekuja hivi, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ukaribu huo, ujibu da'wata da'i idha da'an, ujibu da'wata da'i idha da'an. Hii ni sehemu ya pili ya kipande ya aya, kipande cha pili ya aya hiyo, idha sa'alaka ibadi, ujibu da'wata da'i idha da'an. Kitafsiri kwa Kiswahili, najibu maombi ya muombaji. Ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya muombaji, idha da'an, pale atakaponiomba. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Hii kipande hichi wafasiri wanasema ni hakifungamani na suali la ibadi, hakifungamani na suala la wale alibada ambao wataliuliza, hakifungamani. Kwa maana hichi ni kipande kingine cha pili kinakuja kwa habari maalum, nayo ujibu da'wata da'i idha da'an, lakini kinafungamana na qurbullahi ta'ala min ibadihi, ukaribu wake Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Yesu akasema fa inni qarib, mimi niko karibu zaidi na wao. Ukaribu wake, moja kati ya madhahiri ya ukaribu wake au moja katika yanayothibitisha ukaribu wake Allah kwetu sisi kwa waja wake, ujibu da'wata da'i idha da'a, ninajibu maombi ya waombaji au ya muombaji pale anaponiomba. Walivyoichambua fasiri kipande hichi kwenye neno ujibu, ujibu imetumika kitendo cha mudhari. Mudhari ni kitendo cha sasa hivi, ninajibu, ambacho kinaonyesha atajaddud wal istimrar, kinaonyesha kwamba kitendo hichi kinafanyika kwa kuendelea na kwa namna tofauti tofauti. Ninajibu mimi, kileta najibu, kileta najibu, kazi yangu ni kujibu. Ujibu nini kinachojibiwa? Da'wata da'i idha da'an. Tuliposema kwamba hichi kipande hakifungamani na suali la ibad, kwamba idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu na najibu. Hamna wau kwamba inni qarib wa ujibu da'wata da'i. Hichi ni kipande cha pili, ukaribu wangu mimi. Moja ya mambo ambayo yatakuonyesheni nyinyi ukaribu wangu mimi kwa hao ibad, kwamba ujibu da'wata da'i, mimi sifa yangu kwamba ninajibu, tena kujibu kwangu kwa kuendelea, Kila siku ninajibu. Nini kinachojibiwa? Da'wata da'i. Hivyo hivyo hapa wanasema wafasiri, ukiangalia hawakujumuishwa wale ibadi, hawakufungamanishwa kwamba ujibu da'watahum idha da'un, kwamba mimi najibu maombi yao hao ibad watakaponiomba. Angefungamanisha na hao, maana yake lingelikuwa ni duara lililokuwa jembamba linalozungumzia ibadi tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia hapa waja wake wote. Sikasema ibadi ni kundi kubwa. Katika lile kundi kubwa sio wote ambao watakuwa wanaulizia. Simefahamika? Nimesema idha salaka ibadi, ile ya imeonyesha kwamba kundi ni kubwa, lakini si kwamba kundi lote litakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza vipi Mola wetu yupo karibu au yuko mbali au yuko hivi. Sio kundi lote. Kama watatokezea watakuwa ni baadhi. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafungamanisha jawabu na kundi lile tu kwamba mimi na wajibu wale wanaoniulizia tu. Kwa picha ya mwanadamu, ta'ala Allahu an dhalik, watu ambao itakuwa wao kila siku wanamulahaka na wewe, nakuulizia, mnasalimiana, mna nini, na wale watu ambao hawana time na wewe, lakini wakifikwa na jambo lao wanakufuata. Respond yako kwa makundi haya mawili au ya mwanadamu bila shaka inatofautiana, kwamba huyu wakati wote akiwa na shida, akiwa hana shida tunajuana, lakini mwingine hatujuani isipokuwa wakati wa shida. Kwa kumsaidia kwako yule wa kwanza na kumsaidia kwako yule wa pili ni tofauti, si ndivyo? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaondosha tabaka hili kwa kulipanua duara kwa wote, atakayemuulizia, asiyemuulizia, wote hao watakuwa katika kujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Mimi kazi yangu ni kujibu, na kujibu maanake ni kutimiza lile ambalo yule aliyekuja nalo kalitaka. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Sasa hapa neno au maneno yaliyokuja da'wata ad-da'i, ombi la muombaji, ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolijibu. Linalojibiwa ni ombi la muombaji, ambalo ombi hilo itakuwa yako aina mbalimbali, yapo mengi. Ujibu da'wata da'i, mimi ninajibu, ninatimiza yale matakwa ya muombaji, bighadhi nadhar, bila kuangalia kwamba muombaji huyu saala anni au lam yasal anni, kaniulizia au hakuniulizia, bila kujali kwamba muombaji huyu maalaka yake na mimi iko namna gani. Mujarrad atakapoomba muombaji, ujibu da'wata, mimi ninajibu da'wata da'i, ombi la muombaji, idha da'an. Hapa kwenye idha da'an, wafasiri wanasema neno idha ni sharti. Idha ni katika adawati sharti, ya vitu vinavyoweka masharti, pindi ambapo, pale ambapo, wakati ambao, akija mpe kitu fulani, ni sharti, hapewi mpaka aje. Ndivyo hapa Allah akasema ujibu da'wata da'i idha da'an. Kitaratibu za lugha nje ya Qur'an, sio lugha ya Qur'an, sharti linatangulia Halafu linakuja jawabu la sharti. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat, linakuja jawabu. Kwa hiyo kwanza linakuja sharti, kisha linakuja jawabu la sharti. Kwa hiyo nje ya Qur'ani kimjengeko kwa lugha ilikuwa hiyo hivi: idha da'ani ajabtuhu, atakaponiomba nitamjibu, nitampa. Idha da'ani da'i ajabtuhu, atakaponiomba muombaji nitampa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, lugha ya Qur'ani tofauti na lugha ya kawaida, katanguliza jawabu la sharti akaakhirisha sharti. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu mimi maombi ya muombaji pale ambapo ataniomba, ikiwa ataniomba. Kwa hiyo jawabu limekuja kabla ya sharti, ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mkarimu zaidi kwa waja wake kiasi ambacho ni mubadir, anatangulia kutoa kabla pale hujamuomba. Ndio tuliposema kwamba ukaribu wake ni ukaribu uliokuwa unashinda ukaribu wa ngozi na nywele. Wakati mwingine anatoa Allah subhanahu wa ta'ala bila hata ya kumjibu, bila hata ya kumwomba. Lakini hapa akasema ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi najibu maombi ya muombaji pale atakaponiomba. Kwa hiyo jawabu la sharti, ili ujibiwe lazima kuwe una maombi. Katumia idha da'an, anasema idha hii faida yake kwamba kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni wajibu, kwa sababu ukitumia idha tofauti na kutumia in. In nayo pia katika sharti, in daani, yani ikiwa ataniomba, kwa hiyo itabaki kwake ni khiari. Lakini ukitumia idha, maana yake jambo hilo linakuwa kutokea kwake ni lazima. Sawa? Kwa hiyo idha daani kama kwamba amri kwa mwanadamu kwamba niombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo idha da'an, neno idha da'an ni sharti, lakini sharti hili yaktadhi alwujub, ni wajibu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na asipoombwa Allah subhanahu wa ta'ala anaghadhibika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka sharti la in, ikiwa, maana yake akaachia khiari kwa mwanadamu, bali katumia idha lilwujub, kuonyesha kwamba kumuomba yeye kwako wewe ni wajibu, na utakapomuomba haki yako wewe ni kukujibu yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu. Ujibu da'wata da'i, mimi ninajibu ombi la muombaji. Ukiangalia hapo ujibu da'wata da'i, utaiona haijaikwa ya ujibu da'wata da'i, haikuwekwa ya. Umeiona ya imeondoshwa, imeonekana kwenye msahafu. Kuondoshwa kwake, wanasema wafasiri kwamba hawa watu ambao wenye tabia ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kundi lao ni wachache, wachache wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ni wengi, lakini wachache ambao wenye sifa ya kumuomba yeye. Ujibu da'wata da'i idha da'an, pale ambapo atakaponijibu, atakaponiomba mimi nitamjibu ombi lake.
lakini kwa sharti. Kwa hiyo hii kipande cha pili Allah subhanahu wa ta'ala kaweka wazi kwamba yeye anajibu moja kwa moja lolote utakalomuomba, kwa sharti kwamba lazima uombe. Usikae tu ukasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona hali yangu, atanijalia atamjalia. Hiyo haitakiwi. Anavyotaka yeye uombe, kwa sababu mja anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, pale anampa ukamilifu wa dhati yake. Anakiri mwanadamu kwamba yeye peke yake hawezi, lazima apate msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakiri mwanadamu kwamba yeye si mkamilifu, mkamilifu ni Allah anayemuomba. Anakiri mwanadamu kwamba yeye ni dhaifu, mwenye nguvu ni huyo anayemuomba. Kwa hiyo anapoomba mwanadamu, maana yake anampa Allah subhanahu wa ta'ala ukamilifu wa dhati yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajibu chochote utakachomuomba wakati wowote utakaomuomba, kwa sharti kwamba umuombe, ndipo atakapokupa. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Kwa kipande cha pili cha aya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajibu maombi ya muombaji yote, maombi yote atakayoyaomba anayajibu. Kipande cha tatu Allah subhanahu wa ta'ala kaweka masharti yake, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kipande cha tatu cha aya, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Basi kipande cha kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana ibad, waja wake wanaomtii na yeye yupo karibu nao, waja wake hao hususan na waja wote umuman. Ili ukaribu huo muujue, moja katika madhahiri kwamba yeye anajibu hayo mtakayomuomba, na kumuomba kwenu nyinyi ni wajibu. Kujibu kwake sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawekea maelekezo, akatuwekea maelekezo na masharti ili ujibiwe. Falyastajibu li, kwanza na wanijibu mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi peke yangu, la'allahum yarshudun. Wakifanya mawili haya, basi wategemee kufika kati ya yale ambayo wanayataka. Arrushd ni kufika katika jambo ambalo analitaka yule mtu, kalifikia lile jambo. Arrashad, mwongozo, mwongofu. La'allahum yarshudun, ili wayapate hayo wanayoyataka. La'allahum yarshudun, watarajie kufikia huko wanapopataka. Kwa masharti mangapi? Mawili. Falyastajibu li waliyu'minu bi. Ukiangalia masharti haya, wale ibadur rahman wao wanayo, kwa sababu wao wamejikubalisha totally kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamemwamini na wanatekeleza amri zake zote na kuacha makatazo yake. Istajabu li rabbihim, wamemtii Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja totally, na wamemwamini. Kwa hiyo wale ibadu wale masharti haya wanayo wao kwa sababu ya sifa ya ibad, sawa, kwa sababu wamemtii Allah subhanahu wa ta'ala taw'an. Lakini tumesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala duara ilifungua la kujibu, ujibu da'wata da'i, muombaji yeyote anamjibu, sawa akiwa muombaji huyo min ibadillah au akiwa nje ya duara la ibad. Lakini kujibiwa unategemea mambo mawili. La kwanza, falyastajibu li, kwanza wanijibu mimi. Kumjibu Allah maana yake Ni kukubali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemletea mwanadamu, amri zake zote akazitekeleza na makatazo yote akayawacha. Huyu istajaba lillah. Kisha waliyuminu bihi, na wabaki katika imani ya kumwamini yeye. Watakapotekeleza hayo, la'allahum yarshudun. Ukitafsiri la'alla kwa maana ya ili, ukitafsiri la'alla kwa maana ya matarajio, ukitafsiri la'alla kwa maana ya uhakika, yote yanakubaliwa kama tulivyotafsiri kule la'allahum la'allakum tattaqun. Basi na wanijibu mimi na waniamini mimi ili wayapate hayo wanayotaka. Basi na wanijibu mimi na waniamini mimi, kwa hakika watayapata wanayoyataka. Basi na wanijibu mimi na waniamini mimi, watarajie kupata hayo walioomba. Sawa. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo aya hii ina vipande vitatu. Kipande cha kwanza kimetuelezea ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ukaribu maalum na ukaribu wa jumla kwa viumbe vyake vyote. Kipande cha pili, ili uone ukaribu huo uhisi, basi angalia sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kujibu majibu. Allah akafungua milango yake yote kwamba mimi ninajibu da'wata da'i, ombi la muombaji yeyote, sawa akiwa muombaji huyu min ibadi salihin au akiwa katika watu wengine, lakini majibu yangu yanakuja kwa sharti, kwa masharti. Falyastajibu li waliyuminu bi, abaki mtu katika kumjibu Allah, yani kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake, na abaki katika imani ya Allah. Hapo bila ya shaka yoyote, la'allahum yarshudun, watayafikia wanayotaka. Ili wayafikie wanayotaka, falyastajibu li waliyuminu bi. Sawa. Kwa hiyo kwa mapande hayo matatu, kwa vipande hivyo vitatu vinaonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ametoa fursa kwetu sisi waja, namna gani yeye yupo karibu na sisi kwa mapenzi yake na rehema zake. Tuna fursa kubwa aina gani ya sisi kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao wanaweza kumfikia bila ya wasita. Wafalme na maraisi na viongozi wa ulimwenguni huwezi kuwafikia bila kuwepo wasita. Uende kupeleke barua, uje usachiwe, uulizwe unataka kuzungumza naye nini, unataka kumwambia nini, mara hii hapatikani, jaribu mwakani. Hawa wa kawaida, wafalme wa ulimwenguni, maraisi, mawaziri, haja zako huwezi kuzifikisha isipokuwa kwa wasita. Lakini baina yetu na Mola wetu hakuna wasita, unamfikia direct wakati wowote utakaotaka, asubuhi, mchana, usiku, jioni, magharibi, alfajiri, wakati wote utakaotakaye kumfikia yeye unamfikia biduni wasita. Habari tuletea hapa, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Ikiwa ushapata fursa hiyo kwamba wewe umemfikia mmiliki wa huu ulimwengu bila ya kipingamizi chochote, bila ya kikwazo chochote, bila ya msaada wowote kwa wanadamu au kwa kiumbe kingine chochote, maana yake wewe ushakuwa na fursa kubwa. Hapo ukishakumfikia, kakutolea ofa nyingine kwamba mimi utakachotaka nakupa. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, sharti langu niombe, niombe nikupe. Vuta picha ile ile ya wafalme wa duniani kwamba wewe umefika mpaka kwa mfalme uso kwa uso, sasa mnazungumza, takupa option hiyo kwamba haya, nieleze shida zako zote na nitakutimizia 100 kwa 100. Fursa hiyo ni kubwa aina gani? Si fursa ya kuchezea, kwamba mtu akwambie mimi nimekwenda kwa mfalme au nimekwenda kwa rais, nimezungumza naye man to man, mimi na yeye tu, Kanaambia nimwambie chochote ninachokitaka atanipa. Fursa ya kuchezea hiyo, fursa adhima. Kwa hiyo Allah kafungua hapo kutuonyesha sisi wanadamu kwamba tuna fursa kubwa ya namna hiyo. Kwanza tunakwenda kwake bila ya wasita, halafu ukifika utakachokitaka utakupa. Ujibu da'wata dai idha da'an, lakini sharti falyastajibu li waliyu'minu bi. Haya mawili haya ndiyo ambayo yatakufanya wewe ima ulipate unalolitaka au usilipate. Niamini mimi na unijibu mimi, unitii mimi tu. Amri zangu zote tekeleza, makatazo yangu yote wacha. Hapo utapata yote unayoyataka. Sawa sawa na huyu mfalme au rais akwambia mimi nitakupa, lakini bwana, maelekezo yangu yote uyatekeleze. Nikwambia kanipigie kampeni, nenda kapiga kampeni. Nikikwambia bwana mtetee huko, mtetee. Mazungumzo yako yote yawe yananihusu mimi tu, hapo nitakupa unachotaka. Huyu ni abdi tu, huyu ni mwanadamu, kiumbe. Sasa Allah akapewa fursa hiyo, falyastajibu li waliyu'minu bi, kwa sharti hizo mbili, na nijibu mimi kwa kufuata amri zangu zote na kuacha makatazo yangu yote, halafu abaki katika imani. Hapo atakaloniletea ujibu da'wat ad-da'i, utamjibu ni wa'di hiyo, ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yukhlifu mi'ad, hakhalifu mi'ad, kwamba alikwambia atakupa alafu hajakupa akakudanganya. Hakuna kitu hicho. Ujibu, ujibu, ninajibu, lakini namna ya kujibu kuna tofautiana. Allah subhanahu wa ta'ala kujibu kwake maombi yetu si namna ambayo tunajibiana sisi majibu yetu. Kumwomba mtu akamwambia sikupi, sina, sitaki, njoo kesho. Hayo ni majibu ambayo tunajibiana sisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala majibu yake yanakuwa namna gani? Yanakuwa vipi? Kwa hiyo kashasema utakachoniomba. Juzi wiki iliyopita niliuliza swali, nimeomba lakini hamna kitu, mambo yako pale pale, kila ninapomuomba niondoshee bado yameganda, nipe sijapata, vipi? Na huku tunaambiwa ujibu da'wata da'i, sawa, falyastajibu li waliyu'minu bi. Yako masharti tutayataja namna gani Allah subhanahu, kwanza masharti ya kujibiwa dua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akujibu na majibu yake yanakuja kwa namna gani. Hapo ndo utathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kweli anajibu na yeye ni karibu kuliko unavyotasawar mwanadamu katika akili yake. Sawa, hiyo tuiachie mpaka kesho biidhnillahi taala, tuzungumze namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anaombwa na namna gani anajibu, masharti yetu uwe nayo ili Allah subhanahu wa ta'ala akujibu maombi yako. Na kweli ni lazima kwamba utakapoomba hapo hapo akujibu, au kuna namna nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Sheikh anauliza tofauti ya inni na anni. Anni ni kwa jambo ambalo limeshapita, na inni ni kwa jambo ambalo lipo na linaendelea. Anni ni kwa ajili ya kutoa sababu. Anni. Inni ni kwa ajili ya kutoa wanasema ta'kid, kutilia mkazo. Sawa, anni jambo ambalo limeshatokezea, na inni ambalo lipo sasa na linaendelea, na anni kwa ajili ya kutoa sababu ta'lil, na inni ni kwa ajili ya ta'kid. Swala zuri. Anauliza maalim, mja aliyokuwa hayumo katika ile kundi la ibada, Ambao wale wameumia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kundi la abid, anaweza kutumia wasita kwenye kundi la ibad. Kwamba bwana, mimi nishajua nipo kwenye abid, lakini naenda kwa sharifu fulani kesho inshallah tutalijibu biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.